Asante Mheshimiwa Spika. Kwa niaba ya Waziri wa Fedha na Mipango, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Lucy John Sabu, Mbunge viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kwa kutambua umuhimu wa uwezeshaji vijana kiuchumi, serikali ipo katika hatua ya kuandaa mkakati wa upatikanaji wa mitaji kwa wajasiriamali wadogo na wakati ambao utawezesha vijana kupata mitaji kupitia benki, taasisi za huduma ndogo za fedha, masoko ya mitaji, mifuko na programu za serikali za uwezeshaji wananchi kiuchumi. Mheshimiwa Spika, katika hatua ya utekelezaji wa mkakati huu, serikali inatarajia kuanzisha taasisi mahususi ya fedha itakayosimamia upatikanaji na utoaji wa mikopo kwa makundi maalum wakiwemo vijana, wanawake, watu wenye ulemavu na wafanyabiashara wadogo wadogo wakiwemo wamachinga. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Lucy John Sabu, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, nashukuru kwa fursa hii. Naomba sasa niulize swali dogo la nyongeza. Kwanza naipongeza serikali kwa majibu mazuri. Kwa kuwa katika mkutano wa vijana mkoa wa Mwanza na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa aliahidi kwamba tutaanzisha benki ya vijana wajasiriamali. Je, ningependa kufahamu ni hatua zipi zimefikiwa katika mchakato wa uanzishaji wa benki hiyo? Asante sana Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika. Awali ya yote naomba nimpongeze sana Mheshimiwa Lucy pamoja na wabunge wengine wote kwa kufuata nyayo za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutaka Dr. Samia Suluhu Hassan kutaka kujua au kuona hali ya vijana wetu kiuchumi inaimarika. Mheshimiwa Spika, naomba nijibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Sabu. Swala hili lipo katika hatua ya majadiliano katika kikao kazi cha makatibu wakuu. Itakapokamilika tu hatua iliyopo sasa, basi tutajulishwa ili wananchi wote wajue na hatua nyingine ziweze kuendelea.